Naam, tuendelee na sehemu yetu ya pili kama nilivyosema ya mpango kazi. Baada ya kujifunza kuhusu nini maana ya lengo na namna gani ya kuandaa malengo, sasa hebu tuende kwenye mpango kazi. Mpango kazi. Namna utakavyotekeleza kwa vitendo kazi ambazo zitapelekea kutimiza lengo ulilojiwekea, utahitaji kuwa na kazi za kufanya. Na hizi kazi za kufanya ndizo ambazo tunaziingiza kwenye huu mpango, na ndio maana tunauita mpango kazi. Unaona? Kwa hiyo moja ya umuhimu wa mpango kazi ni kukuhamasisha na kukuongoza hatua kwa hatua ili uweze kufikia lile lengo ambalo umejiwekea. Kumbuka, ukiwa na lengo alafu huna mpango kazi, ni rahisi unapokuwa katikati ya safari yako ya kuelekea kwenye malengo ukaanza kumangamanga, ukaenda kushoto na kulia, na hatimaye ukajikuta haufikii malengo. Kama umeamua kupanda basi unakwenda Dodoma, ndio lengo lako, ni wazi kwamba unatakiwa utafute chombo ambacho kitakupeleka Dodoma, kikufikishe salama, ujue utapanda wapi, saa ngapi, unahitaji bajeti gani, unahitaji nini na nini na nini uweze kufika Dodoma. Sasa ukiwa hujaandaa mpango kazi vizuri wa kwenda Dodoma, unaweza kujikuta sasa unakwenda katika maeneo mengine na hatimaye hautafika Dodoma. Na hii ndio maana mpango kazi ni jambo la muhimu sana unapokuwa unataka kufikia lengo lako. Kwa ufupi, mpango kazi utatafsiri mambo yafuatayo. Utatafsiri mambo yafuatayo. Kwanza, yale malengo madogo madogo ambayo umeyaonyesha kule juu nilivyosema, katika lengo kuu, yale malengo madogo madogo ambayo umeyaweka. Haya malengo yanaingia kwenye mpango kazi yakiwa yanaandikwa katika mfumo wa kazi. Yanaandikwa katika mfumo wa kazi. Kama nilivyotoa mfano wa mama anayepika chakula, labda lazima atafute nafaka, atafute labda mchele, atafute labda nishati. Sasa atatakiwa kutafuta nishati labda ni ya mkaa au ni gesi, ili aweze kupika chakula. Kwa maana hiyo, hili lengo dogo litaonekana kwenye mpango kazi wako kwamba jambo la kwanza ni kutafuta nishati ya kupikia, labda ni gesi. Au kama tumesema kwamba tunataka tuongeze ukuaji wa uchumi wetu na maendeleo ya kijamii, na tukasema tunahitaji kuongeza uzalishaji au tunahitaji kuongeza kipato kama malengo madogo madogo. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kutafuta namna ambavyo tunaweza kuongeza kipato. Kwa hiyo utaandika kuongeza kipato kama kazi mojawapo. Utaweka labda kuzalisha nafaka, na hapa utaiandika kama kazi inayofuata. Na ukiandika kazi hizi katika upande mmoja, utakwenda sehemu ya pili kuweka shabaha. Kama unazalisha nafaka au unatafuta nishati, sasa ni kitu una target nini? Utakionyesha hapo kwenye mpango wako wa kazi. Lakini mpango wako wa kazi pia utakuonyesha sehemu, lazima uonyeshe sehemu ambapo hicho kitu kitapatikana na kitafanyika. Unaona? Lazima uonyeshe sehemu. Lakini lazima mpango kazi utaonyesha mhusika. Ni nani atahusika na hiyo kazi kuifanya, na ni kwa muda gani atafanya, na atahitaji nini. Miongoni mwa mahitaji yanaweza ikawa ni vifaa, inaweza ikawa ni fedha katika maana ya bajeti. Lazima mpango kazi pia uonyeshe vifaa au bajeti. Lakini pia lazima huu mpango kazi uonyeshe muda ambao kwa kazi hiyo utafanyika. Na jambo la msingi, lazima mpango kazi ukuonyeshe viashiria. Lazima uwe na viashiria kwamba ni kiashiria gani kitakuonyesha unakaribia kufikia lengo dogo ulilojiwekea. Lazima uwe na viashiria au indicators ambazo umeziweka ili uweze kujua kama nitafikia au ninafikia sasa hayo malengo ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo utakumbuka kwamba mpango kazi una vitu karibu 4, 5, 6 ambavyo vinakuwepo na vyote vinakuongoza hatua kwa hatua ili kuweza kufikia lengo lako. Kila kazi utakayoandika pale, kama nilivyosema target, utaonyesha ni nani anaifanya na ni sehemu gani ataifanya, muda gani utatumika na ni kwa namna gani ataifanya. Lakini pia utaonyesha vitendea kazi unavyohitaji, ikiwa ni pamoja na rasilimali fedha ambazo utahitaji na utaonyesha matokeo, output ambayo unatarajia kuipata. Lakini ujue matokeo utakayotarajia kuyapata lazima yawe na viashiria. Kwa mfano kama tunasema tunapunguza unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama 100, miongoni mwa viashiria kwamba kumepungua unyanyasaji wa kijinsia ni kupungua kwa kupata ripoti za kupigwa kwa kina mama ambazo zinaripotiwa katika vituo vya polisi, naona. Lakini pia ni kupunguza idadi ya watoto pengine ambao wanakuwa wanaishi katika mazingira magumu. Hivi ni baadhi ya viashiria ambavyo utajua sasa unyanyasaji wa kijinsia umepungua, lakini pia kutokuwepo na mimba za utotoni, ni baadhi ya viashiria ambavyo katika project yako pale unaweza pia ukavionyesha ili mtu akiona anaona kweli kwa viashiria hivi ni mpango kazi wako unaelekea kule ambako utafikia malengo yako. Kwa hiyo ziko namna nyingi sana za kuandika mpango kazi. Wengine wanapenda kutumia jedwali. Unaweza ukaandika jedwali ukawa na kolamu zako labda 1 2 3 4 5 6 7 hivi, ukaandika sasa kazi ili ukatengeneza kitu kama muktasari au summary itakayokusaidia hatua kwa hatua kufikia malengo yako. Nadhani nitakuwekea pia mfano wa mpango kazi ili uweze kujua namna ya kuandika na kufuata. Kimsingi mpango kazi unabeba pamoja na mambo mengine, unabeba mikakati na mbinu, strategies and techniques au tactics ambazo zitakusaidia kufikia malengo yako. Ni vyema sana sana, na hili naomba nilisisitize, ni vyema sana kufanya rejea, kupata taarifa, kuzungumza na watu, kupita huko na huko, ili unapotengeneza mpango kazi uweke vitu ambavyo vina uhalisia, vitu ambavyo kweli vitakuongoza hatua kwa hatua kufikia malengo yako. Kwa sababu utakapokosea kwenye kutengeneza mpango kazi, katika maana ya kuandika hizo kazi, malengo, budget unayotaka, nani anafanya, anafanya wapi, unapimaje, ukishakosea kwenye kuandika mpango kazi, ni hakika kwamba utakuwa umepanda kama ni gari, badala ya kwenda Dodoma utakuwa unaelekea Mtwara, na kwa maana hiyo utapoteza mwelekeo, na hata kama utatumia nguvu nyingi namna gani, matokeo unayotarajia unaweza usiyapate. Kwa maana hiyo ni vyema kupata taarifa za kutosha kutoka kwa watu wenye uzoefu, wataalamu, na wewe mwenyewe kufanya rejea ili mpango kazi wako uweze kukupa tija. Hili ni jambo la muhimu sana. Kumbuka, lengo bila mpango kazi wenye mikakati na mbinu ni hadithi tu. Na wengi wetu tunaongea porojo, tunaongea hadithi na tunasema tuna mradi. Hakuna mjasiriamali anayetaka maendeleo. Hakuna mradi ambao unaweza kukuletea maendeleo bila kutafsiri vizuri lengo lako kwa sifa ambazo nimezieleza na bila kuweka mkakati. Mkakati wako ni kama sera yako, ni kiongozi chako, ni manyo yako inayokuongoza hatua kwa hatua kwenda kwenye kiini, kwenye kilele ambacho kitafanya ufikie malengo ambayo unayahitaji. Naamini utakuwa umepata kitu kidogo katika kipindi chetu hiki cha leo, na nikusihi uendelee kufuatilia vipindi hivi vya Dr. Peter Mkufya Initiatives ili uweze kujifunza zaidi. Ukiwa una swali lolote usisite kuniuliza, na unaweza kuniuliza kwa kunitumia ujumbe mfupi kwa njia ya WhatsApp kwenye namba 0714 411 131, 0714 411 131. Nami nitajibu maswali yako na nitafurahi kuona umeweka lengo lako, na tutafsiri, tutathimini pamoja. Tufanye evaluation pamoja mwisho wa siku kuona je, tumefikia lengo letu, na je, tunatakiwa katikati tujiadjust ili tuweze kufikia malengo. Na ukizoea kuwa na mradi ambao una lengo, una mkakati, utakuwa unaona ni burudani, kwa sababu kila kunapokucha unakuwa na jambo la kufanya. Kila kunapokucha hugugumii, humangimangi, niende wapi, nianze wapi, kwa sababu mpango kazi unakuelekeza kabisa kwamba leo ni Jumatatu, leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi, natakiwa kesho niende site fulani nikanunue vifaa, natakiwa asubuhi nianze na kazi fulani, natakiwa nisome report, natakiwa nikutane na wadau kadha wa kadha. Hiyo itakuhamasisha na itafanya matumizi mazuri sana ya muda, na hutakaa muda mrefu pasipo kufikia malengo yako, kwa sababu yatakuwa yote yanaongozwa Na pamoja na mambo mengine yanaongozwa na muda. Basi kama nilivyosema, kama utakuwa na swali, niko tayari kujibu maswali yako. Vinginevyo nikutakia wakati mzuri na endelea kujifunza. Tuendelee kubadilishana uzoefu katika miradi yetu, katika masuala ya kiujasiriamali ili tuweze kupata maendeleo. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane kipindi kingine nitakapokujulisha ni aina gani ya mada ambayo nitaifundisha tena. Asante na kwaheri.